Inasemaje? Imesalia raha ya Sabato. Kitu kinachosalia huwa kimeenda wapi? Nini maana ya kusalia? Uende hotelini wewe nataka nyama, kwambia nyama imeisha lakini imesalia supu. Nyama ipo? Sasa ukisema imesalia raha ya Sabato, hii Sabato ipo tena?
Hamna, haipo.
Sasa nitakufunza. Lakini kabla nikufunze, wacha nipitie sehemu ambayo umedanganya. Ilivyoelezwa ndani ya Biblia yako na ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani yako. Pima na maandiko yote umeyatumia hapa. Tusomee Mwanzo 2:2 aliyoanza kuitumia. Tupige operation, alafu sikiza hiyo aya ya Qur'ani vile ilivyokuwa safi. Soma hiyo.
Mwanzo 2:2 inasema,
Na kesho mada ya vitabu. Uongo wa kwanza huo hapo umetuambia, endelea.
na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Akafanyaje? Sikizeni vizuri andiko, siku ya saba Mungu alimaliza kazi zote alizofanya. Endelea.
akastarehe siku ya saba,
Akastarehe siku ya saba. Endelea.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Taratibu. Akaacha kufanya kazi zake zote. Sasa huo ulimwengu aliokuwa akiuendesha nani wakati Mungu ameacha kufanya kazi zote, ametulia, anastarehe? Uongo wa kwanza huo. Kamuuliza alokuandikia alikuwa anamaanisha nini? Ukatumia aya ya Qur'ani 7:54. Sikiza 7:54 sasa ilivyoeleza, hiyo ndio unastahili wewe uifuate na watu wote. Sikiza ilivyoelezea. Yaani wewe umejikaanga mwenyewe na mafuta yako. Endelea.
7:54 inasema,
Wewe unatoa silaha na silaha inakuua mwenyewe. Soma.
hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akatawala juu ya arshi yake.
Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza uumbaji alitawala juu ya arshi yake. Yaani yeye ndo mfalme wa kila kitu. Sikiza vitu hivyo ndani ya Qur'an. Wewe unatuambia Mungu aliacha kufanya kazi kila kitu. Au wanadamu walipumua vipi kwa uwezo wa nani kama Mungu ameacha kufanya kazi? Wewe ni kwamba amekudanganya alokuandikia. Chunga unaposoma maneno.
50 50:38
Lakini mwalimu amenifurahisha hapa. Anasema tuwafundishe hawa kwa sababu kuna maelezo ameyatumia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya ibada pia siku ya Jumamosi. Ndiyo, si kesho ni Jumamosi? Waislamu hatutafanya ibada.
Tutafanya ibada.
Sasa kwa nini anatumia? Mimi nimemshangaa anatumia kwa mnasaba gani kwenye mada hii? Nini unachomaanisha sasa? Tukuelewe vipi? Tusomee Luka 18:1.
18:1 inasema,
Labda hiyo itakuelewesha.
akawaambia
Manake wewe ni mtu wa kushoto kushoto.
mfano
Akamwambia Yesu mfano upi?
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Nini? Achana na hizo siku siku zako unaziweka, muabudu Mungu siku zote. Wewe unangoja mpaka kwa wiki siku moja. Hizi siku zingine zote unafanya nini? Hizi siku zingine wewe unafanya nini? Yaani sisi tumwabudu Mungu kwa siku mara tano, siku zote around the clock tuko kwenye ibada. Wewe unaabudu kwa wiki mara moja uende peponi, alafu sisi tuende motoni. Kweli inaingia akilini? Jiangalie vizuri mahali ulipo wewe kabla siku zifike. Jiangalie vizuri. Yesu alivalishwa sana, wewe unaingizwa kwenye sanduku kwa mpango gani? Shauri yako. Unataka kujua, unaambia sisi tunakomesha Sabato. Sisi hatujakomesha Sabato. Mungu mwenyewe umetoa kitabu cha Ezekieli ukasema watu siku ya Sabato ni tukufu. Hatujakukatalia sisi, wala tukukatalii. Siku za Mungu alizoziumba na yeye ndo aliziumba, anazijua utukufu wake. Hakuna kitu alikuumba Mungu eti kwa ya hivi hivi tu, kila sababu hiyo sawa kabisa. Lakini amesemaje katika nabii Hosea 2:11? Sikiza Hosea alipoondoka huyo Ezekieli, Hosea alikuja akasema nini? Sikiza hiyo, alafu iko kwenye Biblia yako, nenda kaifute ili utuambie tushike Sabato. Soma hiyo, soma
Hosea
2:11
2:11, kitabu cha Hosea inasema, tena nitaikomesha furaha yake yote
inasemaje? Hiyo furaha unasema imebakia furaha ya Sabato. Mungu anakuambia katika Hosea, wewe umesoma Ezekieli, Hosea anakuja anakuambia tena nitaikomesha furaha yake yote. Endelea.
na sikukuu zake
Na sikukuu zake zote anakomesha. Endelea.
na siku zake za mwandamo wa mwezi
Za mwanao mwezi anakomesha. Endelea.
na sabato zake na sabato zake
Na Sabato nini? Sabato zake nani? Huyo Mungu anafanyaje?
anazikomesha.
Hujaiona hiyo? Wewe unaendelea na Sabato kwa mpango gani? Kwa mpango gani unaendelea nao Sabato?
Ishakomeshwa kitambo hiyo. Haipo, yani mada hapo imekufa. Na watu wa Jumapili nao ni watu wa kuabudu jua, tushamalizana nao. Rudia haya Qur'ani 62 9, 62:9 Qur'ani.
62:9 kitabu cha Qur'an inasema,
Hiyo mada nenda kazike, ishakufa. Endelea.
enyi mlioamini,
Sikiza Qur'ani inasema, enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Endelea. Na biashara zenu unaacha. Ukisikia adhana, hatibu anataka kupanda juu ya mimbar, ukiendelea na biashara yako, unachoingiza na unachotoa ni haramu. Endelea.
Kufanya hivi ni bora kwenu,
Mkifanya hivyo, anayezungumza hivyo ni Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na mimi. Endelea.
ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ikiwa najua hivyo, fanyeni sherehe yake.
Siku ya Ijumaa
Sikizeni sasa sherehe inavyoeleza. Hiyo siku ya Ijumaa, maliza.
baadhi ya watu wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Ukisikia ule muda wa swala ya Ijumaa, haraka uende msikitini.
wende wakasali, sio
Endelea. Wasifanye kazi kutwa.
wasifanye kazi kutwa.
Maliza.
Na ikisha sala
Ikiisha ile ibada ya swala,
watoto wakafanya kazi zao
watoke Waislamu, tunaenda kwenye kazi zetu kama kawaida.
kama alivyokuwa akifanya.
Endelea. Maliza.
Mayahudi ndio waliopewa
Na ndo kwenye pointi yetu ya leo, Mayahudi ndio waliopewa nini?
mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi.
Mayahudi ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi. Endelea.
Waislamu
Sisi Waislamu
hawakupewa amri hiyo
hiyo amri sisi hatukupewa.
wala hawakufundishiwa.
Wewe una kibali gani cha kunilazimisha mimi Jumamosi? Una kibali gani wewe mredi? Na kushangaa ishakomeshwa kitambo Sabato, alafu umesoma Waebrania 4:7, soma 4:4. Unapopotosha, umeacha uhondo nyuma ukaruka mbele.
Waebrania 4:4 inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Inasemaje? Sikiza andiko anavyosema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi. Hiyo siku ya saba umejipiga kifua Sabato, siku ya kwanza Jumapili, utakavyo twende na unavyotaka. Lakini hiyo siku ya saba ameinena mahali fulani hivi. Ukitaka 28 kitabu cha Kutoka tushasoma. Endelea. Mungu
Mungu alistarehe siku ya saba,
tunaambiwa Mungu alistarehe kwenye siku ya saba. Ushasema wewe hapa. Endelea.
akaziacha kazi zake zote,
Ukasema ameacha kazi zake zote, tunashangaa ulimwengu uliendeshwa na nani? Endelea.
na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Hapa napo hawataingia rahani mwangu. Sikiza pointi hiyo.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
Basi kwa kuwa neno hili la Sabato limebaki kwamba
wako watu watakaoingia humo,
wako watu watakaoingia humo, si hawa waliingia, si hawa waliingia, wanataka watu waingie. Endelea.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani
Na kuna watu walihubiriwa habari za Sabato zamani huko, walifanyaje?
walikosa kuingia
Wakakataa kuifuata Sabato kwa sababu ya kuasi kwao, na adhabu ishatajwa hapa, adhabu walioipata.
kwa sababu ya kuasi kwao.
Endelea.
Aweka tena siku fulani.
Sasa kama ataweka tena siku nyingine, ukija hapa mrefu utuambie alipondoa hiyo Sabato hiyo nyingine ipi? Wewe umeanzia hapo kasonga huku nyuma, hiyo Sabato baada ya kuachwa aweka tena siku nyingine. Hiyo siku nyingine Biblia ilisema ipi? Usiwadanganye Wakristo, usiwadanganye, waambie hapa ni siku ipi hiyo. Kama ni Ijumaa, siwaambie ni Ijumaa. Makanisa yote tuyageuze elekee Maka Ijumaa, yani itakuwa raha. Itakuwa raha.
Allah
Hii ni hatari sana. Tusomee sura 7 aya 163.
7 100
Naona dakika 10 zimekuwa zile 20. Endelea.
763
Inasemaje?
Inasema, na wanauliza habari za mji ambao
Na waulize habari za mji ambao
ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
ndio watu hao walikuwa kinajisi hiyo Sabato, wanavunja hiyo Jumamosi. Endelea.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa
Wakaambiwa wasifanye kazi hiyo siku. Endelea. Wafanye ibada tu.
Na kazi yao ilikuwa uvuvi. Tumefasiri hilo kitambo hapa tulivyopanda.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi namna hivyo iliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ilikuwa ni mtihani tu kwa sababu ya kuasi kwao.
Muda yako wazi. Sisi Waislamu hatuna siku maalum hiyo ya ibada tu, zingine umeketi tu bwerera. Unapenda bure hawa.